Ati watu wacheke. Mimi nataka ukweli. Mtu asikuje kusema hapa ati Ruto ndiye anapigia Raila campaign. Jaluo ni mtu anafanya kazi yake peke yake. Kwani Obama wakikuwa president wa US, Uhuru ndiye alimpeleka huko? Baba kulingana na venye alikuwa anafanya kazi huko, wenye alikuwa anafanya nayo kazi ndio wamepropose baba. Ruto yeye ni kuingilia tu, na ni lazima toe pesa. Juu pesa ni ushuru yetu. Lazima toe pesa, pesa ya kampeni yote yeye ndiye atasimamia. Na sasa hivi venye unasema hivyo, are you aware? Kesho Uhuru anatoka hapa na jeshi yake kwenda kupigia baba upato. Are you aware of that? Kama angekuwa anaamini, that's why unaona baba hizi amini Ruto. Mbona kando tena katoa Uhuru na group yake? Mnasema hapa ati Ruto ndiye anapeleka baba huko. Kama Ruto ameshindwa na kazi, ndio maana anataka baba aende huko amsaidie. Ndio maana anataka baba amsaidie kazi, hapa ameshindwa. Ruto mwenyewe, Mr. Speaker, anataka kuongea kidogo. Nilikuwa nataka kuongea pale ukakataa. Sasa niendelee.
Nafikiri sasa mumeona ile njama imewekwa hapa. Watu wanakuja ni kama maswali, kumbe ni propaganda wanaenesha hapa. Tusikizane kwanza. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na ushawishi Afrika. Na yeye tumempatia hata amepangiwa campaign machinery ya kuzunguka Afrika atutafutie 15 votes. Tunakubaliana hiyo? Ruto mwenyewe anazunguka 55 countries akiongea na head of state. Ile campaign inafanyika ya AU si ya kusimama juu ya gari. Ile ni ya kwenda State House ya kila nchi kuongea na mwenye yako mkubwa huko, kumuomba vote yako. So kuna watu, kuna head of state watafikiwa na William Ruto, kuna wengine wataongeleshwa na Tinga mwenyewe, kuna wengine wanaongeleshwa na Uhuru Kenyatta. Ile kitu tunataka, we are looking for 33 votes ndio tufanye Tinga kalia ile kiti. Akishakalia tunaelewa ni nini iko hapo ya kukuja Afrika. Shida iko mingi Kenya na tungetaka Raila Amolo Odinga atusaidie. My friend, nikimaliza nitakupatia mic. Utakunywa soda, mtauliza swali. Siku hizi umerudi kwa line.
Asante, Mr. Speaker, sir. My point of order ni kurekebisha Junior. My point of order ni kurekebisha Junior. Kueleza Junior kwamba in politics hakuna uadui. Na Raila kusimama hiyo kiti iko na advantage kwa Ruto pia. Sababu ile uhusiano Ruto hana na other states, lazima aingie ndani na akuwe mmoja wa Raila ndiye arudishe hiyo uhusiano. Kwa hivyo hata yeye it's an A plus in case ataunga Raila mkono. Raila naye ndiye account votes zake zote lazima atongoze Ruto, Ruto pia amsaidie na wale ashasimama nao, wale washakuwa friends wake wampigie kura. Kwa hivyo hii kitu haina uadui. Raila anataka Ruto kuna chenye atagain. So kwanza kutuambia hapa ati mambo ni matatu, hiyo ni ujinga na upumbavu wako. Thank you, Mr. Speaker.
Na mimi wacha niseme hii kitu. Niruhusu niseme hivi. Mimi najua tu Kingpin kila wakati akipatiwa ruhusa lazima atatukana mimi. Naomba uendelee na matusi, my friend. Sababu sisi tutakushinda kwa kupiga kuongea maneno ile inafaa. Na wewe unanishindia matusi peke yake. Hiyo biashara nyingine weka kando. Mimi nilikuwa nimesema hakuna uadui kati ya William Ruto na Raila Amolo Odinga. Ni hesabu tumepiga ya kutoa Raila Amolo Odinga kwa siasa ya 2027. Hatutaki headache. Hii 2.4 billion tumetengeneza ya kumfanyia campaign. Si hata 2027 tungetumia more than 500 billion kufanya campaign ya kutafuta kiti ya election. Sasa hii tunachuna hapo, tunaweka hapo na inafanya kazi. Na tunasahau 2027 hakuna kuzunguka. Hiyo lazima tukubaliane. Tinga mwenyewe ile uhusiano ako nayo na William Ruto ni mzuri kuliko uhusiano ya William Ruto na Uhuru Kenyatta. Tuseme ukweli. Sababu hakuna kitu wanaulizana, Tinga anaulizana na head of state. Na hii biashara wewe mzee unaiona saa hii imetangazwa juzi na jana kuwa inafaa kufanyika. Sisi tuliiona kitambo. Na nimesema hapo kwa wale watu walikuwa hapa mbeleni. Usione kama wakati William Ruto alikuwa na reserve cabinet yake ya kutoa Alfred Mutua kwa Foreign Affairs kuleta Musalia hapo, alikuwa anajua Tinga anataka hii kiti. Lazima nimtafutie mtu mwenye atafanya hii kazi. Hizi soda ni mingi, kila mtu atakunywa. Kila mtu aseme soda yake. Utaletewa. Hii ndio kazi ya serikali. Tuache biashara mingi. Sasa mimi nasema Mheshimiwa William Ruto ako na jukumu ya kuzunguka kila nchi kuanzia saa hii, kupigia upatu Raila Amolo Odinga ndiye akalie pale kwa AU. Na nimetoka kusema hapa saa hii, Mheshimiwa William Ruto analipa Eurobond na amekopa Eurobond nyingine ya tano ya 9.4 billion. Lakini ukijaribu kufuata mambo ya Tinga, saa hii Tinga hapingi serikali, sababu mambo yake inatengenezwa na anafaa kuchukua kiti. Hiyo lazima tukubaliane na tuseme Tinga, hata yeye ukiangalia statement aliishi kwa press briefing, alisema amejaribu kuconsult widely Afrika mzima na akapata kuwa ako na expertise na ameserve huko na anaweza fanya hii kazi. Kwa hivyo hii kazi ilianza jana. Watu wengine hapa ni kama wanaona hii kazi ya kutafuta hii kiti ilianza jana. Hii ilijulikana mapema. Ningetaka nipatie mzee wangu information kuwa Tinga akichukua hii kiti ya AU anafaa kuretire September ya 2028. Hiyo si tulikuwa tumefanya uchaguzi ya 2027. Sasa inamaanisha Tinga hatakuwa ako kule tukifanya uchaguzi hapa na Kalonzo Musyoka. Ngoja kidogo, lazima nikumalizie ukikunywa soda. Huwezi ongea ukikunywa soda at the same time. Hata swali utaniuliza. In 1 minute. Let me count in 1 minute ndio uulize swali. Tafadhali. Mimi nakuheshimu. Ile hesabu tumepiga kama serikali, Tinga angetusumbua 2027. Angetusumbua. Sababu kama ametusumbua saa hii 1 year 7 months hatujafanya kazi kama serikali. Inabidi William Ruto atoke juu ya gari kuongea na Wakenya sababu ya Tinga. Sasa mahali imefika, tumesema Tinga akiondoka, huyu Kalonzo Musyoka akikuja, huyu Eugene akikuja na hawa watu wengine. Hawa si watu ya kupishana na wao, hawa ni watu ya kupanga na tumalize hii biashara. So tumepata advantage kubwa ya 2027. Tukiingia kwa kiwanja ni ile Kalonzo tumezoea. Kwani Kalonzo kwa wakati alisimama 2020, 207 atoke na helikopta Mwingi anguke State House ni akuwe vice president. Si Kalonzo alikuwa anajua atasimama 2013? Mbona hakupanga maneno na Kibaki ndiye akuja aingie? Siku ile alikuwa anajua atasimama 2022. Si amepanga maneno yake akiwa deputy president mpaka akaingia. So huyu Kalonzo sisi hatuna shida naye. Kalonzo wacha asimame. Na Kalonzo atasimama atakuwa namba 2. Hata Tinga angesimama, pia Tinga angetuletea shida, lakini pia naye namba ya Tinga kawaida vile unaelewa ni namba 2. So hapa hakuna shida. Mimi sitaki nipotezee watu wengine muda hapa kwa kuongea. Kama kuna watu watatu watauliza maswali very short, maswali fupi kabisa. Halafu mimi nitajibu hiyo maswali, nitakaa chini. Tinga wenu tumempanga bwana.
Mr. Speaker, asante. Kulingana wale ambayo tunasema, kulingana wale wenye tunasema ati Kenya Kwanza representatives here ni watu wenye wamejawa uongo na unafiki tupu hapa. Tunawauliza, as a government of Kenya, Raila kuwa AU chairman itafaidi government ya Kenya kivipi? Hawasemi, wanasema tu ati mambo ni matatu. Kwa hivyo hii mambo matatu ilikuwa kwa Raila Odinga. Okay, kama mambo matatu ilikuwa kwa Raila Odinga, je, wafuasi wa Raila Odinga mambo yao imebaki wangapi? Thank you. Alafu unarudi unatuambia, badala ya kutuambia vile hii kitu itatufaidi, saa hii rais na convoy yake ya mandege ya kuzunguka dunia anatumia billions of shillings ya kufanya hii kampeni ambayo hatuoni faida yake ni nini. The immediate AU chair alikuwa anatoka nchi gani? Na hiyo nchi yake wamefaidika kivipi kwa hii mambo ya AU? Na hatukusikia ati watu wanapanga kampeni kali ya mtu kuwa chairman wa AU. William Ruto amepata Wakenya ni wajinga, Wakenya ni wajinga na wasenzi kiasi ya kwamba anawaambia toeni pesa, toeni pesa ya house levy ambayo hamuulizi inaenda kwa ofisi gani, inaenda kuweka Fuel kwa ndege yeye kuzunguka dunia na hakuna mahali mtapeleka.
Okay. Tumemaliza swali. Junior, jibu haraka haraka tafadhali.
Nitakujibu direct vile inaonekana ni kama hii maneno ya AU mmeanza kujua leo. Hii ni kitu ya kitambo. Imekuwa na watu kama Rao mwenye naenda hapo. Watu watano. Rao ni mtu ya sita mwenye naingia hapo. Ile nchi ishakuwa nayo. Sasa umeongea kuhusu the immediate mwenye anatoka. Mwenye anatoka anaitwa Moussa Faki Mahamat. Ametoka Republic of Chad. Hapo ndio ametoka. Ulikuwa unataka kujua nchi yake. Majibu ndio inatoka bwana. Utasubiri majibu itoke. Ukiangalia Chad vile ilikuwa the last 8 years ago, si vile Chad inakaa saa hii. Huyo kijana amekaa hapo 8 years. Amekuwa re-elected tena. Ameserve 4 years akakuwa re-elected akaserve. Kuna vitu mingi, a lot of goodies zinafuatanga hiyo kuja kwa nchi yenu. Sababu wewe ndio uko kwa meza ya kuangalia maneno ya Afrika. Sasa tukipeleka Tinga, hii si eti mambo ya William Ruto. Tunaongea kuhusu Kenya. Kenya itakuwa kwa ile map in terms of the African continent, kuwa kuna vitu zitaingia Kenya, hata kuna watu wengine watatoka. Tinga atakuwa na maofisi mingi hapa na atakuwa na ruka kutoka Gambia akiingia South Africa, aruke South Africa aingie Addis Ababa. Atakuwa na operate. Wale mlikuwa mmezoea kwenda mikutano ya Tinga pale Kamukunji na hapa Jacaranda, pole sana. Sababu hiyo mikutano haitakuwa. Tuongee ukweli. Tinga atahama na familia yake yote, anaenda kupande ile. Ndio nasikia Gaucho analia anasema tufanye aje. Gaucho bana, fuata yeye huko. Hapo kazi ndio iko. Lazima tuseme ukweli. Mshahara ya hiyo kiti na perks ni ya 11 million. Hiyo ni marais wangapi Afrika? Si ni watano. Tunaongea kuhusu mshahara na perks peke yake. Hatujasema zile token zinatoka. Security ya Tinga. Security ya Tinga peke yake. Unajua kuna information tunatoa hapa, watu wengine wana object. You are objecting my statement, but at the end of it all, my statement is stand to be valid. Na hakuna kitu yenye iko hapo naweza leta porojo. Tinga ile security alikuwa akitoka chama na akikuja airport ikimpitia Mombasa Road ikimpeleka kule chini. Ile security hiyo wakati alikuwa na ile, si alikuwa huko. Alikuwa na vijana wanne wanatoka kwa UN. Wenye hakuna kitu unaweza fanya. Ndio nisikia kuna mtu alileta shida hapa. Hapo GM. Kuna sniper alikuwa amewekwa hapo juu. Tinga alijuaje sniper hapo hapo na Tinga kwa airport ndani? Si hiyo ni security inafanya kazi, my friend. Sasa kama kuna maisha Tinga anaenda kukaa, Tinga saa hii bila alisikia kiti inakuja. Amenyolewa, amepakwa dye, ako kama kijana. Sasa Tinga ndio huyo. Sasa Tinga amekuwa kijana mdogo saa hii. Sasa Tinga ndio anaenda kuenjoy maisha. Sasa hata siasa ya Kenya Tinga anaondoka. Information kwa siasa ya Kenya kwa hiyo document enye iko. Namaliza sasa 1 minute. Sababu ni senior member na nichanganya kutoka GCS. Sasa biashara yote ya Tinga tumetengeneza iko sambamba. Wafuasi wa Tinga tunawaomba mrudi nyuma ya Kalonzo Musyoka kama mnaweza kwa hiari. Lakini sioni Kalonzo akiitisha mkutano Jacaranda muende. Kalonzo ni mtu ya kuitisha mkutano kweli Jacaranda watu wajae hapo. Mikutano ya Kalonzo Musyoka imekuwa ikianzia Machakos, wote Kitui, huko chini mwingi. Hajawahi fanya mkutano pande hii. Nani hajui hiyo? Kuna mkutano Kalonzo ameweka pande ya juu. Mimi nafikiri kitu kingine mngeachia Martha Karua na huyu Eugene. Mambo ya Kalonzo tupime kwa mizani. Mheshimiwa amesema kuwa lazima watu waanze kusonga. Hata Kalonzo akisonga bwana, Kalonzo ni yule yule. Kalonzo hata tukisongesha, wache tuwache kuwa mkitaka hii kiti watu ya Kalonzo Musyoka, jamii mzima mrudi nyuma ya familia na jamii ya Tinga, mwanze kufanya mazoezi ya kutupa mawe. Ndio tuwapatie kiti kama mnataka, lakini sio 2027. 2027 tuko nayo. 2032 hesabu yenu pia itakuja. Wacha niachie hapo na sitaki kujibu maswali mingi. Na ukipatiwa chance ya kukuja hapa, sema mahali nimesema makosa, wacha kutukana mimi. Hii matusi sisi tumezoea kama serikali. Kama mnaita William Ruto Zakayo, sasa mimi mkinitukana mimi nitakasirikia nyinyi nini? Hapana, mimi siwezi kasirika bwana. Kuja na ile matusi mko nayo.
We.